Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Hawa Hassani akizungumza mbele ya mamia ya waombolezaji wa mazishi ya mtumishi Hussein Mohamed Mbuguni iliyofanyika kijiji cha Dosidosi na ambaye alifariki kwa ajali ya pikipiki mbili kugongana mjini Kibaya, anasema.
Mwenyezi Mungu amenipa mtihani sana kama mwajiri. Mwezi wa 6 nilipoteza watumishi wawili kwa kipindi cha siku 2, vyote vifo vya ghafla. Sasa hivi Disemba hii nimepoteza mtumishi mmoja, na wote hawa ni watumishi mahiri sana.
Tunafahamu watumishi wanaajiriwa kwa vibali maalum. Kishapewa kibali mwaka huu, pengine sasa kapita miaka miwili mitatu ndio mtapata kibali kingine. Sasa tulipata kibali tukawa tunaona kama vijiji vyote sasa vitapata watendaji. Lakini sasa huyo mwenzetu tena katutoka, maana yake pengo linarudi tena. Lakini hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Kisha hapa ombi maalum likatolewa kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Manyara kuweka matuta barabara ya mji wa Kibaya ambaye kwa kipindi kifupi mpoteza watumishi watatu kwa ajali na wengine kujeruhiwa.
Lakini hii ni mara ya tatu. Hebu tunaomba mwasiliane na watu na hasa manager wa TANROADS mkoa, kwa sababu ile barabara ni ya TANROADS, watuwekee matuta pale, at least wewe una bumps tatu katika ile barabara.
Lakini utambue Mwenyezi Mungu alishasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa, wa innama tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, na si mengineyo mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama.
Ndugu jamaa na marafiki waliohudhuria mazishi hayo hapa wanasema,
Alikuwa ni kijana anayetegemewa na familia, pia alikuwa ni mtu muhimu na ni kiungo muhimu kwenye familia yetu ya Mbuguni. Pia alikuwa ni mchapakazi na mpenda watu, na alikuwa hana baya na mtu wa aina yoyote.
Imetuathiri sana, ila hatuna cha kusema zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu. Huu ni mitihani kama mitihani mwingine, tunahitaji uvumilivu kwenye hili swala.
Yaani ni kijana ambaye alikuwa yupo vizuri katika jamii, ambaye anaishi vizuri na kila mtu katika jamii. Kwa hiyo ni msiba ambao umeathiri sana wananchi wa Dosidosi pamoja na Kiteto kwa ujumla, na sehemu yake ya kituo cha kazi alikuwa anafanyia kazi Ndedo.
Hakika sisi sote ni marejeo kwa Mwenyezi Mungu. Nikiripoti kutoka kijiji cha Dosidosi wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Jumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.